Wewe tena hapa ni nyumbani kwako, wewe ni familia, Bongo5 what a family. Nimefurahi you guys are here, yeah, anytime kabisa.
Anytime. Nikasema bana saa 12 lazima nifike kwa Diva, lakini ingawa nimechelewa na nimekula, by the way, nimeenjoy msosi.
Nimeupika mwenyewe.
Yaani mapishi wewe?
Yes.
Ah, ah.
Kweli kweli, kuku ndo kakaanga dada, but pilau nimepika mimi.
Ah, basi uko vizuri.
Yeah. I can cook. Lately I'm good. Janelle waambie kuhusiana na pilau yangu.
Mimi ndo imenileta hapa.
Ah. Da. Ndo shoga yako au mdogo wako?
Yeah, my best friend. She's my best friend, my PP.
Ah, okay.
Pipi wangu.
PP wangu.
Bwana bwana bwana. Lakini hatujawahi kumuonaga Diva huyu bwana. Alikuwa wapi?
Alikuwepo busy kazi.
Mm.
Sasa hivi muda mwingi niko naye.
Okay. Kwanza happy Valentine Day.
Thank you so much, Roger. I really appreciate. Tumeenjoy, mmekula, mmefurahi.
Okay. How do you see siku ya leo tarehe 14? Wewe ni mtu fulani wa mapenzi Diva, najua siku ambayo pia kama siku ya leo huwa ni siku fulani ambayo pia inakuwaga special sana kwako. What is special kwenye Valentine ya siku ya leo?
Amezaliwa mamangu, lakini pia nimesherehekea na marafiki zangu na kila nilichokiomba kwa siku ya leo kimefanikiwa.
Okay.
Mpaka Janelle was saying, wewe nini?
Mi nimemshangaa ku celebrate Valentine. Mi I never celebrate Valentine.
Ah,
Ananiambia hajawahi celebrate the Valentines.
ah,
And whatever I needed imefanikiwa.
okay.
Yote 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 imefanikiwa leo. Alhamdulillah, namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Okay. Sasa Valentine Day, a day like this imekuwa ni special sana. Mwaka jana kwanza ilikuwaje? Unakumbuka moment gani za mwaka jana ambazo pia ulisherehekea siku ya Valentine? Ulikuwa na nani so far?
Nililetewa maua mengi, nilikuwa katikati ya kipindi, nikaletewa maua mengi, na jana pia nimeletewa maua usiku ulivyoingia wa Valentine nikiwa katikati ya kipindi.
Mm. Mm.
Na nilicelebrate at the office, watu walinifanyia sherehe. So I think I'm special kwenye hizo engo za watu kujitolea kwa ajili yangu.
Okay. Na uliletewa maua na nani?
Siwezi kumtaja aliniletea, lakini yalikuwa ni maua mengi ya sana. Even this year, like, I got some flowers as well.
Kwa nini leo umeamua kuichagua kwa kuwa ni siku special ya kusherehekea Valentine Day na washikaji kama hivi na sio vingine, na waandishi wa habari kama?
Na waandishi wa habari. Yeah, nilikuwa nataka mle pilau, mnywe soda, mfurahie. Kuna ubaya eti?
Mm.
Yeah, I just wanted you guys to be happy. Kwa sababu nafikiri pia mimi marafiki zangu wengi ni nyinyi waandishi wa habari. Ndio nahisi tunakuaga muda mwingi nikiwa na jambo mpo kwa ajili hiyo. Sasa kwa nini msisherehekee na mimi pamoja?
Okay. Kwani shemeji yetu yuko wapi?
Anaumwa, yupo kwao kwa mamake.
Ah. Kuna amani lakini Diva?
Ah, sijui hivi kuna amani. Amani ipo lakini.
Haipo.
Haipo.
Haipo. Mimi naona
Haipo.
Huyu ndo best friend sasa kweli.
sijui.
Amani haipo.
Ah, yeye anakakasirika kwa sababu tulikuwa na plans.
Eh.
We planned to go to Zanzibar,
Yaani plan ya leo ilikuwa tusiwepo hapa Dar es
Ulikuwa
tusiwe Dar
Salaam kwa kweli.
na plan kwenda?
es Salaam.
Tulipanga kwenda Zanzibar na Abdul na kwa sababu ni anniversary yao ya ndoa miaka
For anniversary.
Mm.
3, lakini suddenly Diva ananipigia simu, niko ofisini, ananiambia, "Babe, mimi nimeandaa party nyumbani."
Mhm.
I was like, "Really? Mbona tulitakiwa tuwe Zanzibar? What happened?" Ananiambia, "Oh, Abdul hayupo."
Mhm.
Sasa anaumwa, mimi nifanyeje? Anaumwa moyo.
Mm. Sasa wewe amekwambia kweli unaamini kwamba anaumwa?
Ameenda hospitali kapimwa, nimeona vipimo na kuwa na dokta naona na
Lakini si alikuahidi na kupeleka yeye mwenyewe.
lakini kaumwa in the middle, mimi nifanyeje jamani?
Mm.
Serious, someone is sick.
Ameanza kuumwa saa ngapi kwani?
Ameanza kuumwa juzi, akapimwa akakutwa na this virus called H. pylori na ana matatizo ya moyo.
Mm.
The H. pylori virus ina cause sana mambo ya ulcers. Na kweli nilikuwa namuona akinywa dawa analala pale kwenye makochi.
Okay.
Kwa kama na mambo yake mengine atajijua. Mimi ninachojua mtoto wa watu anaumwa. Saa hizi yuko nyumbani kwao amelala kwa mama yake.
Sasa anaumwaje na kati atakiwa labda auguzwe kwa mkewe? Maana
Hilo ndo swala ambalo mimi nashindwana naye katika maisha. Yaani sikutaka kuongea lakini mimi nashindwana naye katika maisha kwa mambo kama hayo. Yaani mimi ninavyojua mwanaume aliyeoa anatulia kwake.
kabisa
Of course.
Lakini yeye anakaa mara kaenda Magomeni kwao, sijui kwao.
kwa kawaida.
Mara huyo anarudi, yaani we vipi bro?
Na Magomeni sio kwao, ni ofisini.
Ni ofisini, lakini ofisi ina kitanda pale.
Wacha.
Wagonjwa wakiumwa wana kitandani pale. Au sio Janelle? Masekretari wanalala kwenye kitanda hicho. Kwa hiyo mimi nikienda
Na yeye analala hapo hapo.
Kwa ugonjwa wa Abdul aliokuwa nao hairuhusiwi kukaa ofisini kujiuguza, anatakiwa kae kwa mke wake.
nakuta watu, yeye mwenyewe anao.
Mm. Umeona sasa?
Yaani mimi sipendi kumuongelea.
Kwa hiyo umejaribu kumwambia aje huku? Umejaribu kumwambia?
Alikuwepo akaenda huko hospitali, ndio nikampigia nikamwambia, "Wewe vipi? Unarudi saa ngapi?" Nilikuwa nimejilaza hapa Magomeni. Ah, huko ndo kwako au ofisini? Ah, huko kwangu nakuja, lakini hapa ndio usingizi sijui vipi, dawa kali. Ah, okay. Mimi mwenzio sisumbuki naye. Unaumwa huko Magomeni, haya wasalimia au sio? Yaani mimi sina shobo.
Lakini
Sasa si utakiwa shobo na mume wako, si mume wako yule.
Sina shobo, yani mwanaume anatakiwa he is supposed to be a man. Abdul is just a boy. Sio mwanaume, he's not a husband.
he's not a husband.
Sio mwanaume. Shoga yangu, yamekukuta, mmemsikia mtu hapa?
Naingilia familia za watu. Mimi nitakuja kusutwa. Yaani nilikumbuka he's not a
Umesemaje hiyo?
He's not kweli, he's not a husband.
husband. Kwa sababu
He's not a husband. I'm saying this watu waone.
mimi nachojua mwanaume ambaye ameoa haruhusiwi kulala nje. Yaani once unaoa hutakiwi kulala nje ya ndoa.
Alafu sio tu kulala nje ya ndoa, skendo kila siku. Embu hilo nalo shoga yangu, usilisahau, lisipite.
Naogopa mimi usinigombanishe na shemeji yangu.
Lakini
Au ana vitu vyake vingine siku ya leo.
yani kiukweli no, mimi ndo nilimnanga kwenye simu kwamba we vipi?
Kwa nini aumwe Valentine jamani?
Na mimi nikikunanga ndugu yangu nakunanga. Kwa hiyo akutaka naona distraction. Kwa hiyo yuko kwao huko anaumwa. Na mimi Diva unavyonijua sinyanyui mguu wangu hata nikisikia kalazwa kwenda kumuona.
Baby, don't say that.
Mungu ananiona, sinyanyui mguu wangu.
Please.
Kwa nini sasa Diva?
Kwa sababu nishakuwa hapo sana kumhudumia, kumhangaikia, lakini kila siku embarrassment, skendo za wanawake kila kukicha.
Usifanye hivyo.
Kila kukicha hapa hatuchelei kusikia jipya. Kwa hiyo kila mtu afanye mambo yake.
Labda kweli anaumwa lakini hatuwezi kujua.
Kuumwa mimi nimeona vyeti hapa, simu yangu uwepo sio iko wapi ningekuonyesha.
Au nimpigie simu niweke loudspeaker nimuulize aendelee.
Mpigie, mwekee loudspeaker tumuulize.
Mpigie.
Nitajie namba.
Ila
Ile ile ya Instagram. Na sidhani kama ipo.
07.
Mimi sijaishika namba yake ya simu.
hata simu ya mume wako huijui Diva?
Huyu hapa kaposti Insta story.
Seriously, sija moyo, anaumwa moyo.
Yeah, pamoyo.
Anaumwa mtoto wa watu nyie.
Kwa hiyo Diva, mara nyingi huwa unafumania fumaniaga vimeseji meseji, maana umesema vituko vya nini drama nyingi.
Skendo zinakuwa kwenye mitandao, wewe uonagi?
Naonaga, lakini si wewe unafumania fumania vimeseji na nini?
Naonaga tu watu kazima baada mimi kumnanga. Hivi zile message uliziona?
Lakini namba ya office kwa nini lazima? Kwani hataki wateja? Mimi kwa mfano ndo mteja nampigia na shida zangu.
Ana namba nyingine mpya.
Ana namba mpya?
Wanachatiga namwambiaga hivi, oh shemeji, nibembelezee Diva, mke wangu muonyeshe, mke wangu nampenda, sijui vitu gani, message hizi hapa hizi. So.
Mzuri ya ndani
Jamani.
Jamani!
Unanigombanisha?
Aka, umeanza mwenye, mimi nimeunganisha.
anasema we Janal, maana hope una siku njema kama rafiki wa mke wangu, kwa kuwa umeniblock everywhere.
Mimi nilimblock, huwa namblockigi.
Ulimblock eh? Kwani sasa unamblock naye?
Mimi sipendi kusumbuliwa.
Wakigombana huyu anashindwa kuhold temper.
Na mblock huko, naendelea mambo yangu.
Huyu wifi yako naye huyu anasema sawa Abdul, nitafanya hivyo, hata mimi sifurahishwi na haya mambo, najisikia vibaya.
Kweli.
Jamani jamani.
Hebu tuone.
Mimi sipendi wanavyogombana. Kweli na namwambiaga mimi
Upenda
Ila kama mimi nimekosea kiasi cha kuamua yeye kuniblock na mpigia simpate ndo that basi anisamee.
sipendi. Mimi nampenda Abdul, nampenda na Diva.
Si vyema wanandoa kuingia kwenye ndoa na vinyongo. I love you all. She Abdurazak yeye.
Mwache shemshemu wangu.
Sema anakupenda Diva.
Jamani, shemshem wa
Sema pamoja na kwamba unamzingua Diva, na yeye anakupenda.
Sana.
huyu rafiki yake, nyie wote timu Abdul.
Anampenda. Anampenda. Abdul anampenda Diva. I'm telling you anampenda.
Abdul rafiki yangu sana.
Kashamfanyia hapa ile surprise hajasema wewe.
Nakumbuka siku moja mimi alinipigia akaniambia naomba mbembeleze dada yako.
Walikupigia?
Sasa.
Siku moja akanipigia mbembeleze bwana
Sema shoga yangu ndo ana temper.
Basi jamani, get well soon babe. We love you.
Mwambie samani kwanza, sikiza.
Mwambie kwenye kamera.
Naomba muombe msamaha kwa matusi aliyomtukana juzi. Ndio amemfanya Abdul amezima simu anauma moyo.
Nimemtukana mitusi mizito.
Naomba muombe msamaha hapa.
Anyways, basi on public guys, public announcement everybody. I'm very sorry for everything I say to Abdurazak Salim Mubarak. I really regret saying all those things.
Sema kwa Kiswahili.
Tunataka kwenye ile sauti ya kwenye Lavidavi ile.
Mwambie naomba nisamee Abdul, nimekutukana matusi mimi kama mke wako.
Ile sauti ya Diva. Subiri. Ile sauti.
Janelle, hizi interviews zinaenda public jamani.
Ndio, mimi sijisikii vizuri.
Hii tunataka ile sauti ya kwenye Lavidavi ile ya Diva.
Aya, ile ile omba msamaha mtu apone moyo.
Okay, babe, listen up. I'm sorry. I just heard you're really sick. I'm very sorry. I said bad words to you. Nimeongea mambo mabaya.
Bado.
I really regret saying all that because Janelle and the media here wants me to apologize. I public apologize for that. Happy anniversary, 3 years, si mchezo. Ingawa umenipelekesha kwenye maskendo ndugu yangu.
Happy Valentine.
Happy Valentine.
Usiseme hivyo sasa. Ukiomba msamaha unatakiwa uende straight na msamaha, so uwezi kwa sababu umenifanyia hivyo.
Mimi bana, listen up, listen up.
Atamtumia text labda baadaye.
Kuja aje, asipotaka vivyo vitu vingine vinaendelea.
Hata sasa hivyo jamani, msamaha gani?
Diva anajiamini,
Abdul namsamehe.
Mimi diva.
Diva ana overconfidence.
Mimi ni diva.
Diva ana overconfidence.
Hey.
Hutaki kuwa hivyo mke wa mtu.
Yani he has choices. He has choices. He has choices. If he wanna be in, if he wanna be out.
Sema Diva kiroho safi, lakini una miss miss sometimes, eh?
Kwa leo sikumisi.
Hey, baby.
Kiukweli I was very, no, I was very busy.
Diva Giselle.
I was very busy. Sikiza nikwambie. Leo nilikuwa natakiwa kufanya transfer ya hela ya nyumba almost 10 million leo. Umenielewa eh? Mimi ndo I'm paying for all these things. So kwa sababu mimi ndo nimeamua kukaa hapa. Kwa hiyo nilikuwa busy kutafuta hela, nilikuwa busy kuandalia party. Sikuwa hata na time ya kukaa kummiss. Lakini nilivyoona kaposti moyo, nikamwambia unaendeleaje? Get well soon, I'm praying for you. Kwa sababu yeye ni mtu mzima, sio mtoto. Ndio maana hata kama ukiamua kuoa unakuwa mtu mzima. Kama wewe sio mtu mzima usioe, endelea na mambo yako. Yeah. So kama kaamua kuoa, ndio maana Janelle anasema he's not the husband. Wanaume mume kabisa hatakiwi kufanya anavyofanya Gabru. Even on public is a scandal. Kama kweli umeoa hutakiwi kufanya vile. My voice not Maria kwa alisema samani whatever ilikuwa. Lakini mimi nataka mwanaume ambaye ni mwanaume, mume. Mtakapokuwa na kitu mna sort out.
Unaweza ukambadilisha kutoka a boy to a husband.
No, he's too old for that. He has a lot of kids. Yeye mwenyewe anatakiwa abadilike, yeye mwenyewe to accept mambo yake na kuyafanya kazi. Na I'm not the only one saying. Hata wale waliooa mwanzo akawa divorce, they've been saying the same thing. Mi napita tu kule alikoniambia ndo hichi. Kwa hiyo yeye he was supposed to, yeye anatakiwa yeye kubadilika kuwa mume. Umegombana na mkeo, rudi nyumbani. Sio unaenda ukimbia huko, kesho tunakusikia mara uko huku mara kule, maskendo, mara secretary umelala naye, umelala na huyu, umelala na yule.
Ah, kweli Diva.
No, yeah, there's a lot of scandal. Sasa kama we ni mume, rudi nyumbani, sort out your things. Kwa sababu unashindwa kuwa mume, ndio maana maskendo yanatokea. Ushaelewa eh? Sababu inawezekana saa nyingine hafanyi hivyo vitu, lakini kwa sababu he's not home, what do you expect? People end up saying anafanya. Kwa mimi, yeye Abdul ana decisions. Akitaka kuendelea, aendelee, asipotaka aendelee na mambo yake. Seriously, yani akitaka yes, asipotaka yes, mimi I don't care anymore, kwa sababu kashanivika mzigo mzito, unaelewa eh? We shahidi, ameni embarrass on public a lot, so the choice is in his hands.
I am, yeah.
Afu yeye ni mtu wa dini, afanye anavyotakiwa kufanya kama mtu wa dini, awe mfano kweli wa kuiga kama mtu wa dini. Kwa hiyo mimi sio nafasi yangu kumwambia, namwombea apone, lakini sio nafasi yangu kumwambia, ni nafasi ya yeye. Kama anavyosema, kama amebadilika basi iwe amebadilika kweli. Ndio maana mimi vitu nilikuwa sitaki kuviongelea. Janelle hapa ndo katia moto, na mimi unajua ukinitia moto nalipuka.
Unawaka.
Diva huyo.
Mimi serious, mimi napenda mwanaume ambaye ni mwanaume mume, uwe responsible kwa familia yako, uwe responsible kwa mkeo, ubalance muda marafiki zako, ndugu zako na mke wako, lakini at the end of the day ufix matatizo kama mume. Sio kila kitu afix Diva. So who is the man here? Do you understand what I'm saying? Who is the man here? Diva afix nyumba, Diva afix mambo kibao, one person dealing with all that. Uwe mwanaume unafanya nini?
Anakuombea dua.
Dua. Sijalala 3 days, I'm fixing, I'm supposed to do.
Pastor Chesa amekwambia una roho ya ubaba.
Hadi yule mchungaji ananiambia Diva una roho ya kibaba. Una roho nzuri sana, punguza, nimeona kwenye maono. Una roho nzuri sana ya
Una roho ya ubaba.
Ah, kuna mchungaji alikwambia hivi, eh?
ubaba. Kaniambia nimeona kwenye maono.
Manake roho ya ubaba wewe ndio unakuwa ndio head of the family.
Ndo head of the family, kwamba akiumwa mtu you have to be there. Akiumwa sijui nani, kila mtu anakuona wewe paying all bills.
Paying all bills you.
Kwa hiyo kila kitu Diva kwenye nyumba yako unafanya mwenyewe.
90% mi nafanya.
Abdul hatoi hata 100.
Anatoa hela chakula nini, lakini mimi natoa zaidi.
Kodi ni kubwa sana.
Hamna utaratibu wa kupangiana kwamba mume wangu naomba tufanye hii, tufanye hii, tufanye hii.
Yaani utaratibu upo na saa nyingine anajitahidi, lakini I'm doing a lot.
Lakini gari inajaza mafuta kila mwezi.
90%. No, I am doing a lot. Ananiwekeaga ndio mafuta kwenye gari, lakini I am doing a lot.
Sasa hela zake zingine anapeleka wapi?
As a woman. Muulize wewe, hela anapeleka wapi? Ananunua simu, kanunua simu juzi ya milioni 3.5 wakati mimi nahangaika kulipa kodi ya nyumba.
Samsung.
I swear. Mpaka nikamuuliza, wewe umeenda kununua simu, una simu hapo iPhone 14 Pro Max, umenunua Samsung ya milioni 3.5, tunaishi nyumba ambayo mimi ndo I have to pay, unashindwa kunichangia hata kidogo. Nikikasirika kweli mimi naonekana vipi? Kwamba everything Diva has to do. Kayo kama hutaki toka kwenye ndoa, niache niwe na watu wengine watakaokuwa wataona machungu yangu. Baby tulia, hasira zimenishika, umeanzisha wewe.
Unapandisha hasira.
Kwa sababu gani? No, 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 no.
A man needs to be a man.
Tumetoka ku apologize hapa kwa Abdul.
Kwa hiyo baada ya maseke yote ndio maana kamuita mchungaji kuja kukuombea au ilikuwaje?
Nimempeleka na yeye mwenyewe aombewe kama ana mapepo eh.
Ah, kwa mchungaji. Diva, maseke ni mengi jamani. Hii familia mbona ina vioja jamani?
Mimi naogopa. Mimi naogopa jamani.
Nimwambia mchungaji, naomba uniombee, umuombee mume wangu.
Mm.
Nahisi ana mapepo. Na mchungaji kamuombea. Kila siku naambia ukiomba mtaje jina na untaje na mimi.
Ah. Ah.
Nataka Abdul awe mwanaume yani ambaye a husband ambaye tutafika sehemu skendo na stories za ajabu ziishe.
A husband.
Mm, kweli.
Nimempa nafasi, nimemsamehe sana. Sasa ni wakati wake to prove. Akishindwa bro, acha wanaume wengine wa take over.
Take over her.
Yaani unamaanisha kwamba kuna vijana wana
No, kuna watu ambao they are willing to be with me, respect me na kunisaidia vitu.
na wamekuishi pia Valentine Day siku ya leo.
Wananipost kwenye mitandao, sio kama I'm having any relationship with them.
Ah.
Wananipenda, wananijali, lakini sina mahusiano nao. Lakini yeye ambaye sasa ndo mwenye mahusiano sasa, mwenye mke, kama he can't be the man, step out.
Mm.
Kwa ugonjwa alionao Abdul akisikiza hii interview atazidi kupata pressure.
Mimi mwenyewe naona kwa nini mnaniuliza
Yeah.
Kweli muoneni
Basi
maswali, mimi sitaki
huruma.
tuachane nayo, tuachane
mnichonganishe.
Yes.
nayo.
Abdul hayuko sawa.
Mimi mwenyewe atapata pressure,
Tuachane nayo.
Hayuko sawa.
atapata pressure.
Hivi tuachane nayo. Diva, umesikia mfanyakazi mwenzako akapigwa eh?
Meumia sana.
Eh?
Meumia kweli, afu shingo imevunjwa. Hapo saa ngapi babe?
Eh? Kwa nini imekuwa hivi?
Saa 4:30.
Umemuuliza Baba Levo yeye imekuwa, anasema imekuwaje?
Simuulizi, ila yule alompiga tutajuana mbele kwa mbele. Kwa sababu mimi sijapenda. Kwani wanashindwa wao wenyewe kuongea mpaka wapigane? Wote wawili si watu wazima wale.
Mm.
Kwani wapigane? Sijapenda kabisa. Wange sort out haya mambo bila kupigana. Mimi mwenyewe sasa hivi nataka entertainment, nataka industry ambayo mabifi yaishe.
Kwa hiyo unaenda kupigana.
Mm.
Ndio nataka industry ya hivyo. Tufanye muziki, tufike mbele.
Kwa hiyo wewe na Harmonize mnaongea sasa hivi?
Tumeona no, lakini sina tatizo na mtu yoyote mimi sasa hivi.
Mm.
Lakini tumeona mifano hai ya wenzetu wa Nigeria wanavyotoboa. It is about time tuwe kitu kimoja.
Mm.
Kiukweli the beefs has to go.
Sawa. Lakini hapa hapo Diva, niliangalia kwenye posti ya Mwijaku juzi kwenye Insta story andika Mwambino.
Jamani, I'm supposed to go to work.
La mwisho ila hapa anasema Mwambino, usije ukataka kuinua mkono wako kwangu, nitakupiga, hutaamini. Najua jana usiku umeshawishiwa na vijana wako. Hivi siku ukisikia Mwijaku naye analeta maseke kwa bosi wako itakuwaje?
Yaani sitaki mchezo na bosi wangu, nampenda sana. Kwa hiyo atolee mfano watu wengine, amwache kabisa. Na mheshimu pia.
Kwani
Si alimsaidia akajenga nyumba.
mimi mwenyewe sinashangaa, afu tena anasema kwamba atampiga. Hivi wewe kwa unavyomuona Diamond anaweza akampiga kweli Mwijaku, tajiri mkubwa?
Kwanza sitaki hata ingizwe kwenye hayo mambo. Yaani mwisho wa siku, me I think kuna watu lazima watu waheshimiane.
Diamond si tajiri kabisa yule mkubwa. Mm.
Mtu amekupa endorsement, amekusaidia, umefika kwenye ndoto zako za kujenga nyumba. Why would you mention him kwenye mambo ya kijinga?
Sasa ndio hapo mimi nilishangaa.
Mimi sijapenda. Sipendi kwanza.
Mwijaku naye swaga hajielewi yule.
No. Sio yeye, tuambie wote they should put respect kwenye jina la bosi wangu.
Sasa hivi imefika kipindi cha machawa kupigwa. Watu wamechoka kuwapa hela.
No, kabisa.
Sasa hivi chawa ni anapiga.
Mimi nampenda sana Diamond, sipendi watu wamuongelee hivyo.
Mm. Unamsikia shoga yako anachosema?
Hiyo kupigwa si walikuwa wanagombania hela, sijui nasikia.
Hivi kweli matajiri wanagombania hela kweli? Mpaka Ray Vanny na yeye.
Sasa sijui, mimi sijakuwepo, I can't say anything. Lakini I hope watamaliza vizuri.
Ndivyo bana, mimi nikuache uendelee kuenjoy Valentine Day na nini.
Yaani interview jamani, Janelle, mambo ya ndani yote umeanika.
Like what, baby?
You know hapa tuliyoyaongea.
Si ni ukweli lakini.
Ni ukweli ndio, lakini I think people needs to change.
Kabisa.
Yes.
Mm.
Ukiongea sometimes inaponya.
Eti.
Yes.
Na wanaume wawe responsible.
Hivi mbona
Kama umeoa kuwa kweli responsible.
Mbona nyewe kama mapacha?
Si ni matwins au sio babe?
Pipi wangu na chocolate wake.
Jamani jamani.
Usipokula pipi utakula chocolate.
Bwana bwana bwana.
Yeah, I love her.
Kabisa. I love you too, babe. Mwah.
Happy Valentine.
Same same.
Bwana bwana. Interview.